Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake, mapenzi yake basi yawe pamoja nanyi wote. Mungu unaomwabudu wewe, unaofahamu huyo ni Mungu kwako, liwe ni jiwe, mti, ni mzimu, basi zile baraka zake huyo Mungu wako, amani yake, rehema zake, basi ziwe pamoja na wewe binafsi. Dashboard zetu zimebadilika, zimetuletea update ya node. Sasa kwa muda huu wa asubuhi sipo kwa ajili ya kukufafanulieni hiyo dashboard, lakini nikishamaliza shughuli zangu nitakuleteeni. Dashboard ya leo ina mambo mengi ambayo ni mwanga wa wewe kufika katika mainnet. Kuna mambo core team wameongea kwenye dashboard ambayo wametuwashia taa ya sisi kujua open mainnet inatokea wakati gani. Sasa kuna sauti zilikuwa zinasema, zikisikika sauti zikisema, Mzirai pioneer mdogo hauelewi mradi, pioneer mdogo hana maarifa ya kutafsiri mradi. Sauti hizo zimesikika, maandishi yao yamesomeka, pioneer mdogo Mzirai bwana haujui mradi huu, mradi Mzirai haufahamu. Sasa hii dashboard ya leo inaelezea sasa ni kweli pioneer mdogo ufahamu mradi au alikuwa anaufahamu. Yale aliyowaelezea pioneer mdogo yalikuwa ndiyo malengo na njia za mradi au zilikuwa si njia za mradi? Nadhani hilo tutakutana Mungu akipenda jioni. Nitakapotulia nitawaandalieni fasiri halisi ya dashboard kwa jinsi nilivyoipitia, nilivyoisoma na kuona iliyoandikwa. Ni mambo mazito sana, ni mambo makubwa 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 mno. Yaani tega sikio muda huo, kaa kwa kutulia ukitegemea. Ila watakaofaidi zaidi ni wahakikishieni watu wa nodi na kuhakikishieni. Kwa hiyo nimeamua niwape tu kwanza hii kwa sababu nilitaka niwape kidogo, lakini naona nitaharibu ule utamu wa baadaye. Kwa hiyo tutulie, Mungu akipenda jioni nitawaletea makala, sijui ni voice note. Nitajitahidi iwe ni fupi fupi yenye vipengele, labda voice note moja na dakika 5 10, nyingine 5 10, hata zikiwa 10 zenye dakika mbili mbili sio mbaya.